I see the plan. I see. Thank you so much.
Licha ya kuonyesha kwamba Ukraine haitopata kila inachokitaka, viongozi wa nchi saba zenye uchumi mkubwa wa kiviwanda G7 wamehakikishia Ukraine usalama wa muda mrefu. Wametoa ahadi hiyo katika mkutano mkuu wa jumuiya ya kujihamia nchi za magharibi NATO uliomalizika jana nchini Lithuania, ambapo rais wa Marekani Joe Biden amesema wanachama wa G7 wamejitolea kusaidia kuhakikisha Ukraine inaweza kujilinda vilivyo katika anga lake, ardhi na baharini. Taarifa zaidi na Halima Nyanza.
And the United States has built a coalition of more than 50 nations to make sure Ukraine defends itself both now and is able to do it in the future as well.
Ni Rais wa Marekani Joe Biden akielezea ahadi iliyotolewa kuisaidia Ukraine kiulinzi.
Ukraine remains independent. It remains free.
Akizungumza katika chuo kikuu cha Vilnius nchini Lithuania katika siku ya mwisho wa mkutano wa NATO, Rais Biden amesema jumuiya hiyo imekuwa imara zaidi na yenye umoja kushinda ilivyokuwa awali. Ameahidi kwamba NATO itaisaidia Ukraine mpaka pale itakaposhinda vita hivyo. Amesifu pia ushupavu ulioonyeshwa na watu wa Ukraine katika kipindi chote cha mapigano.
After nearly a year and a half of Russia's forces,
Baada ya karibu mwaka mmoja na nusu wa majeshi ya Urusi kufanya ukatili mbaya, ikiwemo uhalifu dhidi ya ubinadamu, watu wa Ukraine hawajavunjika moyo. Ukraine imebaki huru na inabaki kuwa huru, na Marekani imeunda muungano wa zaidi ya mataifa 50 kuhakikisha kwamba Ukraine inajilinda na itaweza kufanya hivyo pia katika siku zijazo.
now and is able to do it in the future as well.
Aidha, Rais Biden amesema Urusi ilidharau maamuzi ya NATO wakati ilipoivamia Ukraine. Ikionyesha kujibu maazimio yaliyofikiwa katika mkutano huo wa NATO, Urusi imesema itaimarisha jeshi lake. Taarifa iliyotolewa na ikulu ya Kremlin imesema itajibu mapigo kwa njia zote. Naye kwa upande wake, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ambaye mwanzo aliweka matumaini makubwa katika mkutano huo wa NATO, amesema amepokea kwa furaha maazimio yaliyofikiwa katika mkutano huo na kusema kuwa hali hiyo inatoa nafasi pia kwa nchi nyingine kujiunga na umoja huo.
Ni taarifa yake Halima Nyanza.